Kwa majina ni Sheikh Amani Hamisi, mimi nikiwa kiongozi wa dini kutoka Kwale. Hakika katika hii siku ya leo naichukulia kwamba ni furaha kwangu hasa kuweza kuteuliwa nikiwa shujaa. Kwa sababu kwa nini niweze kuwa shujaa? Ilikuwa nikiona kwamba katika kitambo viongozi wa dini ni wenye kupewa kipao mbele na kuweza kujua kwamba ushujaa wao ni nini. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wa dini nafurahia fursa hii nikiwa kiongozi wa dini na kupewa fursa hii ya kuweza kuteuliwa nikiwa kiongozi wa dini. Hasa hususan kwamba mimi nimejitahidi nikiwa ni shujaa, kwa sababu tukiona kwa mfano kama Kwale peke yake kulikuwa kuna vurumai na msongamano usioeleweka kwa watu wa imani mbalimbali, lakini mimi nikiwa kipao mbele nilifanya juhudi zangu na kukutana na wale wengine wenye imani mbalimbali kama wazee wa kaya, Wakristo na wale wengineo, ili kuona kwamba Kwale yetu itakuwa na amani na watu waweze kuheshimiana katika dini. Kwa hivyo hilo ndilo naona kwamba ni jambo kubwa kuweza kuniteua serikali. Na jambo la pili, tukiwa wanadini, kulikuwa na mambo mengi yanaelezewa kwamba wanawake hawawezi kupewa kipao mbele katika kuongoza, lakini mimi nikaona kwamba je, iwapo Mungu ataniwezesha kupata watoto wa kike itakuwaje na ikiwa wao wamesoma? Kwa hivyo mimi nikawa kipao mbele kuona kwamba mwanamke pia anaweza kusikika na kuweza kuzungumza katika familia, mbali na zile dini baadhi ambazo ilikuwa zinawekea vikwazo.
Naam, umeongea swala muhimu sana kwa wale ambao hawajui kaunti ya Kwale kuna machafuko ambayo yamekuweko awali. Tulikuwa na Mlungunipa, kulikuwa na Kaya Bombo, kulikuwa na MRC na hata vile vile Al-Shabaab. Unawezaje kuelezea mtu miaka 10 iliyopita na miaka 10 ya sasa tofauti kwa wapi?
Saa hii kuna tofauti kubwa sana. Wakati ule ilikuwa kuna mambo mengi ambayo yanatokea machafuko katika hii Kwale, lakini sisi tukiwa kama viongozi wa dini tulisimama imara na kuona kwamba ni wajibu wetu kuweza kutekeleza amani, kwa sababu ndiyo nguzo yetu kuu katika jamii. Kwa hivyo tukawa tunazungumza katika sehemu mbalimbali, katika nyumba za ibada, katika muadhara, kuelezea Wakwale kwamba hili si jambo zuri kumwona Mkwale mwenzako anaweza kuumia kwa sababu ya tofauti ya ndimi, kwa sababu ya tofauti ya ukabila na kwa sababu ya utofauti wa dini. Tukaona kwamba si jambo zuri, kwa sababu sisi sote tunatoka kwa Mungu na sisi sote Mungu anatutegemea tukiwa ni waombaji kwake Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana Sheikh kwa wakati wako. Nadhani hata mimi nitakahina katika ndevu zangu na kutakia kila laheri. Na mtazamaji, tukitoka kaunti ya Kwale tunavuka hadi Ziwa Victoria katika kaunti ya Kisumu na tunakutana na mama hapa ambaye amehusika katika riadha. Tuelezee majina yako ni nani? Labda ulikuwa riadha aina gani ambayo ulikuwa unakimbia?
Kwa majina naitwa Sara Atieno Kiwanuka. Mimi nimekuwa kocha wa athletics, nilikuwa mkimbiaji mwanzo, alafu baadaye nikawa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kwa region ya Nairobi kama chairperson kwa miaka 15. Baada ya hiyo nimekuwa mwanakocha ya national ya riadha, alafu nimekuwa pia administrator kwa Athletics Kenya, nimekuwa member. Nimedili naye na wanariadha wa refugee. Nimedili.
Ulikuwa unakimbia mbio aina gani?
Mimi mbeleni nilikuwa nafanya ile inaitwa heptathlon, ile mbio ya heptathlon, ile ilikuwa ya event 7.
Na utawaambiaje labda wale ambao wanataka kuwa kama wewe wanaokuja wawe pia wanariadha?
Nitawaambia watie bidii kwa kila kitu ambayo wanafanya, waweke bidii kwa sababu kila kitu ina mazuri mwishowe.
Naam, shukrani sana na tunakutakia kila laheri. Na bila shaka ule pia ni miongoni mwa wale ambao watakuwa ni mashujaa wa siku ya leo na watakuwa wanaweza kutuzwa. Kuna mama pia hapa ambaye ni mwanaspoti lakini anasema yeye Kiswahili si mdomo yake, anapenda kuzungumza lugha ya Ung'eng'e, na kwa kuwa pia Jessa anapenda lugha ya Ung'eng'e, nitamwachia aendelee kudodoa labda zaidi kumuhusu shujaa huyu.
Okay, thank you so much, Tobias. I'm here with an interesting lady. She's in official attire, and I just want to get to know a little bit more about what she does. Perhaps let's start with your name and why you're dressed like this. What does this symbolize? Yeah.
My name is Shuja Lona Abiero.
I'm here on behalf of Kenya Tongil Moodo Federation. I was nominated as a hero by the Kenya National Council of Heroes, and I am here to receive my National Heroes Presidential Award for Kenya Tongil Moodo Federation. Yeah. Tongil Moodo is a martial arts, which means unified martial arts. It's originating from South Korea, Chungju City. I am the current assistant national team captain and also the captain for Nairobi region.
Okay, congratulations are in order. I have to ask, you're wearing a black belt. I've seen a lot of karate movies. Is this symbolic of your rank as well? Explain to us how long you've been practicing Tongil Moodo and how important it is in terms of culture and discipline as well.
So Tongil Moodo is important when it comes to physical health. The more you train, the healthier you get. It also helps you with dealing with when you have anger problems. It helps you to learn how to control yourself. We know how to fight, but we don't actually fight. Our aim is to promote peace. Our aim is to use martial arts as a tool for change. Yes.
That's really proper. Is that a black belt? Tell me about it.
This is a black belt.
How long have you been practicing?
I've been training Tongil Moodo since 2015, and I've been competing nationally and on international platforms since 2015. I'm the current world champion in World Martial Arts Masterships that happened in 2019 in South Korea. So I was doing the sparring in my category, which is under 65 kgs. And I'm also the 5 times African champion in the International Mombasa Opens Tongil Moodo Martial Arts Championships.
And I know you get to interact with the youth, especially in whichever county you're based.
Haya, sound check, tuongeze kidogo hapa.
Talk to us about the importance of young people taking up a sport, such a martial arts sport, and how important it is in their upbringing.
Kazi kuntu sana Dan Mwagi, sound engineer, kama unaweza ongeza volume
Yeah.
Taking up martial arts or Tongil Moodo as a sport is very, very important for our children.
hapa chini kidogo. Yes. Sound engineer, ongeza tena.
We start training as young as 5-year-old kids and as old as you can get.
Ehe, hapo sasa. Basi asante sana Dan Mwagi.
Martial arts is important for young kids because it helps them with self-improvement and self-development.
Mie naitwa Boni Musambi nikiwa na mwenzangu hapa,
For you to master more than 70 moves in a Tongil Moodo class, in a Tongil Moodo class, it will be very, very easy for you to translate that into your classwork, and it will also help you improve your discipline.
na tungependa tuseme mawili matatu kidogo sana. Wananchi wa Kwale hoye! Wajua kwamba leo ni siku kubwa sana, sherehe ya mashujaa kufanyika Kwale County. Je, unafurahia?
So long as your discipline is good, your health is good, you will excel in all aspects of life.
Hebu muulize mwenzako, are you happy?
That's definitely important, and we can see you as a living example.
Muulize kwa lugha ya mama, are you happy?
As I let you go, who is your Shujaa today?
Kwa lugha ya mama jamani.
My Shujaa today is all Kenyans.
Muulize are you happy kwa lugha ya mama.
All Kenyans, we are all Shujaas. For me to get here, it is not by my own strength, but all Kenyans,
Anasema nini? Asante sana.
Okay.
Sasa Beatrice, nafikiri ni vizuri sana kama wananchi tuonyeshe kwamba tunafurahia sherehe hii kufanyika hapa leo kwa kuhakikisha kwamba wakati wa makofi tunayapiga sana,
all of us. So especially for the women, this is not my win, this is not my federation's win, but it's a win for all of us. It's a win for all women. Yes.
That's amazing.
wakati wa vigelegele
Thank you so much, Lorna.
And we welcome all of you in Mombasa, 12th editions of the International Mombasa Open Tongil Moodo Championships.
tunavitoa sana, au sio?
We are starting on 11th and we are finishing on 24th of December at Aga Khan Hall.
Asante sana, Lorna. It's a pleasure. And once again, congratulations as you're bestowed upon that very high order, or honor rather, in this country. Asante sana. Okay, so we continue with our deliberations right here. Remember, it's up to 140 Kenyans who will be bestowed upon that honor as Shujaas right here. And let's continue with our deliberations. I'm joined by my colleague Tobias Chanji, who has an interview in store for you. Over to you.
Naam, shukrani Jesse. Bila shaka wale ambao tunahoji si wale tu ambao ni mashujaa na ambao wanatuzwa. Kando yangu ni mbunge kutoka kaunti ya Mombasa na si mwingine ila mwakilishi wanawake Zamzam Mohamed, ambaye pia amefika katika maeneo haya tu kuweza kusherekea na wapwani wote na Kenya kwa ujumla siku hii ya mashujaa. Kuna chochote cha kujivunia?
Kwanza najivunia kuwa mama kaunti wa Mombasa na kuwa mama Afrika ambaye nilileta tuzo Kenya, manake tulishindana na wabunge wote kutoka Afrika wanawake, lakini nikawa namba 1 nikaleta tuzo Kenya. Kwa hiyo leo pia najisherehekea kama shujaa. Pili, namsherehekea mamangu alionizaa kwa shida, akanilea kwa shida, Mama Hawa, mahali popote ulipo, jua mama nakuenzi na kusherehekea na wewe ni shujaa wangu namba 1. Lakini yote tisa, wana Wakenya wote, mimi naomba siku ya leo tusherehekee, kila mmoja ni shujaa. Yule mama anayeuza kuni, yule mama anayeuza mahamri, Yule baba ambaye ni seremala, sote ni mashujaa kivyetu katika famili zetu. Na mwisho niweze kusema pia rais wetu wa taifa ni shujaa, hata kama baada ya hii misukosuko yote, lakini ameweza kusimamisha Kenya na tumepata amani. Na tunajua mambo mengi tu yalikuwa yanafanyika chini ya maji tukiwa tunamlaumu, lakini baada ya kugundua kuwa rais alikuwa na mtihani mkubwa sana na mwenzake, mimi leo nataka nimpongeze rais, nimwambie kuwa Mheshimiwa Deputy Rigathi Gachagua alipenda Mathira sana, na sisi tumesema tunamtuma arudi Mathira, akumbatie watu wa Mathira, awapende sana kule, na sisi tunataka yule naibu wa rais ambaye ataunganisha.